Tuanze kuwaza hilo la mdogo wako pale tunaepuka vipi? Umeona? Basi bwana, kweli tulipotoka pale Juice Point, akaingia kwenye gari yake na mimi nikaingia kwenye gari yangu, safari kuelekea nyumbani. Tumeona yeye akaelekea kwake, mimi nikawa nimeenda kumchukua Aziza sehemu ambako tunajua tena mimba, kuna sehemu fulani akaniambia napita, mimi naenda kula urojo, naenda kutulia. Nikamwambia sawa, haina shida, kama unaenda hiyo sehemu mimi utafanyaje? Nitakupitia, nitakupeleka nyumbani kule ambako tulikuwa bado hatujaama. Tukakubaliana sawa sawa, haina shida, mimi nitafanyaje? Nitakupitia. Kweli mimi nikawa nimeenda pale, nimemkuta Aziza, nimemchukua, tumerudi nyumbani. Ushaelewa eh? Basi kwa pale ananionyesha zile picha alizopiga huko alikoenda, picha tofauti tofauti. Nikamwambia "Ah, hapa ipoje, labda shilingi fulani, pesa ngapi hapa, tunakupa kiasi fulani." Akanielezea. Na yule bwana alikuwa yuko pale, basi naendelea kuangalia picha moja baada ya nyingine, picha moja baada ya nyingine, tunapiga piga story na muda ukawa ushaenda tena, ishafika usiku, kila mtu ana mambo yake kichwani, yaani si unajua kwamba kila mtu anakutoka shachoka na mambo yake. Akapiga simu kule, anaendeleaje mgonjwa? Endelea salama, Mwenyezi Mungu anamsaidia, heri, hakuna kilichoharibika. Nikamwambia basi heri, shafa, Mwenyezi Mungu atamweka kwenye mikono yake, atamsomea dua, inshallah atakuwa salama. Basi sawa sawa, shamfahamu. Basi ikawa kesho yake tena, kesho yake ile mtoto akawa amepiga simu, naendeleaje? Niko salama, wajisikiaje? Niko vizuri, nishazoea watu, naendelea vizuri, nasoma. Sasa presha si ndio, kumbuke ilikuwa ipo kwa yule binti, kwa sababu mama sisi tuliisha na familia itakavyokuwa, Mwenyezi Mungu alipanga hadhira imfike, au ilikuwa sio hadhira yake, basi bwana, sisi tulishajitoa.
Mlimuona ameshaishiishi huyo tayari.
Eh, ameshaishisha. Alafu kingine hana msiba atauacha huku nyuma. Nikamwambia mwanangu, hapo unapiga sifati ni sita, unamalizia na bismillahi moja, walete mambo anakaa kwenye system. Hasa ilikuwa imeshapita kama imebaki kama siku mbili tatu ifike siku ya yule mzee tena kuingizwa sehemu ya operation, siku mbili siku tatu, ile siku ambayo yule mzee akitakiwa fanyeje, aingizwe operation, hakuna mwangalia mamake Dickson, shamfahamu. Basi ile siku na mimi mama alikuwa hapo mengi kama hivyo, alikuwa naishi na Aziza, nikaenda kuonana na Aziza na ile bwana wake, tukawa tumeenda mpaka kule Fundikira Magomeni. Umeona? Tukawa tumeenda mpaka Magomeni Fundikira, kulikuwa kuna ishi tunaenda kufanya kwenye ile hospitali ambayo mwanangu alikuwa kalazwa. Ushanielewa? Basi lakini mimi nikawa ile uishi yangu alikuwepo kama hivyo, anajionea uoga, anaona mtihani uje basi uje. Wakati mama anaingizwa, kwa sababu operation yake ilikuwa anaingia saa 2 asubuhi ndo alikuwa anaingia operation. Kwa akaniambia jitahidi uje, nikamwambia nitajitahidi kati ya uwezo wangu mimi nitakuwa nipo, lakini yule mtoto alikuwa ana kiwewe kwamba lile swala litakuwaje, watu watalipokeleaje, hataweza kuvumilia. Yani uoga wake mkubwa alikuwa anawaza asiweuke, si uoga kitu kipo mara ya kwanza kukifanya kinakusumbua. Mie nikawa namwambia wewe kaa hapo, tulia, muombe Mwenyezi Mungu tena, si utamwomba Mwenyezi Mungu, sijui sio Mwenyezi Mungu, kwa na kifua mtoto wa kiume masuala yataenda sawa. Basi nilipomalizana pale na Aziza nikamwambia twende usindikize mama yangu mkwe yuko pale anafanya operation saa 2. Wifi yangu ananipigia simu twende, basi Aziza akakubali, tukaongozana pale mpaka tukafika hospitali. Tumefika hospitali tumekaa sasa, kama Aziza ni muoga wa hospitali toka kabla hata hana ujauzito. Hata ile homa za kawaida mitihani, twende hospitali utende kumwona mgonjwa muoga, yeye anapenda kukaa nje, hawezi ile roho ya kwenda hospitali kama vile sijui Temeke, Mwananyamala, Hamana huko kwenda kuona wodi za wagonjwa zina wagonjwa wengi, ile roho hana kupohana. Kwa hiyo tulivyofika tu zile movement za hapa na pale, hajaona wagonjwa, lakini sana anaona heka heka za hospitali, yeye zinakuwa zinamchanganya hapo hapo, utasikia anakwambia na kizunguzungu, sio najisikia vibaya, lakini mimi najua kinachokuwa kinamsumbua yule uoga. Kwanza naambia mimi humo ndani hata siendi, mimi nakaa hapa paka amekaa nje restaurant. Sasa mimi nikampigia yule wifi yangu simu, hivi uko hapa? Akaniambia mimi niko Mfalme, pumzika. Ananiambia kashapelekwa theater. Eh, nikamwambia basi sawa, shuka huku chini tupate chai kidogo, tupige story, mambo yatakuwa sawa. Punguza pressure, muombe Mwenyezi Mungu atakusaidia, karma siku zote asaidia waja wake. Ah, basi tukamsubiria pale, kweli hakaja. Tumepiga story mbili tatu, lakini muda huo wote na chati na huyu mtoto napiga story, ambaye mambo atakuwa sawa, mimi niko nyumbani. Ambaye uko nyumbani, eh, sawa.
Basi akawa amenipigia nani, amenipigia Afani mdogo wangu, amepigia Afani pale, nikamwambia Afani vipi?
Mm. Mm.
Akaniambia safi. Akaniambia nipo Zanzibar, nataka nije na kuna shida, kuna issue nataka tuongee mara moja, kuna hela nilikuwa na shida nayo, kama inawezekana nikachukua ofisini au nikachukua sehemu gani, kuna jambo langu nataka nilifanye.
Mm.
Nikamwambia sawa, haina shida. Sasa tulikuwa tunapiga storia, akaniambia mbona mpaka sasa hivi hatujafanya hasiki za mfaume?
Mm.
Nikamwambia kwani mbona tulienda kutembelea makaburi, ilikuwa sikosoo nyingi na dua kila mtu amsomea kwa wakati wake.
Mm.
Akaniambia ndo hivyo basi, tupange weekend hii kama itakuwa heri twende kwenye kaburi la nani tukamwona. Nikamwambia sawa, haina shida, hakuna tatizo.
Mm.
Nikakata simu, tukawa nimepita lisaa la kwanza, lisaa la pili, lisaa kama naenda kama lisaa la tatu hivi nakaribia kukata ile pale, akapiga simu. Kumbuka ile ndo alikuwepo yule wifi, ndo alikuwepo yani pale hospitali, wana namba zake kwamba ndo mtu wa karibu na ule mgonjwa, kwa lolote anampigia yule.
Mhm.
Sasa pale tupo, kumbuka tumekaa mie Aziza tupo na yule. Sasa Aziza akawa ananiambiaje, jamani, kama kuna jambo lolote mniambie, ananitumia message, kama kuna jambo lolote mniambie mapema,
Mm. Mm. Mhm.
msije mkanishtua mie na hali yangu, kwa sababu najuaga mambo yenu.
Mm.
Oh, mara operation mtu kaungia huko huko, mara nini, mnipe taarifa, mie kushtuka sitaki.
Mm. Mm.
Nikamwambia Aziza, hata usiogope, lakini mambo anakuwa mambo sio muda.
Mhm.
Akaniambia kweli? Nikamwambia kweli. Kwa hiyo tunahesabu dakika ngapi?
Mm.
Nikamwambia mwache aende ndani, akirudi atarudi nalo.
Mm.
Ah, basi Aziza akapumua, akaniambia mna roho mbaya nyie. Nikamwambia ndo ya duniani, kaegemea.
Mm. Ndio dunia. Mhm.
Kwa hiyo basi sasa inabidi watu wajitune ili watakapokuja kule tuwe na sura za kulipokea jambo. Jambo si unajua ukishakuwa unalijua, alafu ukishakuwepo upo kwenye ile hali, kuna vitu vingine ambavyo kibinadamu kikawaida ile kuwa na imani, roho ya imani unakuwa huna.
Mm. Mm. Tayari ushajua nini kinaendelea.
Kwa hiyo kuna ehe, na kwamba kama hivyo swala unalijua kabisa limetokea hivi, limeenda hivi, unakuwa unalijua.
Mm.
Basi bwana, sisi tukawa tupo tayari tayari, tunajua kabisa huyu akienda humo ndani akirudi tunampokea vipi.
Mhm.
Kaenda akarudi, bwana anachekelea. Tukamwambia vipi? Akasema operation imeenda vizuri, lakini ndio ipo kwenye chumba kile intensive care. Baada ya muda fulani tutajulishwa hali yake inavyoendelea, bado hajakaa sawa.
Mm.
Kwa hiyo swala kule limekataa kumalizikia kule kule.
Mhm.
Nikampigia mwanangu, nikamwambia katoka, lakini hali yake bado haijakaa sawa, tusikilizie hapo kwenye hali kukaa sawa. Sasa hapo tujue kitu gani kinafanyaje itaendelea.
Mm. Mm.
Naona bwana, haya sawa. Ilifika mpaka kwa sababu tulikaa pale kuanzia ule asubuhi tulipofika kwa ajili ya kumsupport yule wifi yangu mpaka ameingia theater, ametoka karibia saa 6, tumeambiwa bado yule hayuko sawa.
Mm.
Tumekaa mpaka saa 7 saa 8, bado fahamu za yule mgonjwa hazijarudi kuwa sawa. Tukaambia pia twaenda, tutakuja, utatujulisha itavyokuwa, tutafanyaje, tutakuja kwa sababu sisi tuna majukumu. Na nikamwambia na Alfani, Alfani anakuja, nataka nenda kuonana naye, kuna masaa natakiwa kuongea naye.
Mm.
Akaniambia haya, haina shida. Nikamwambia kesho nitafanyaje? Kesho asubuhi, yaani kutavokucha, mimi utaniona mtu wa kwanza mimi kuja kukuona.
Mm.
Akasema haya, na mie haya. Nikamwambia Aziza tuondoke.
Mm.
Tumekaa sisi tukatupa kwenye safari tuarudi nyumbani, namuuliza Aziza, mambo ashaanza kubuma.
Mm.
Sasa litakiwa litokee mle mle wakati wa operation, kwenye operation ikatoka. Na kama tu mwanzoni vile mtu alianza kusema habari za kuona mishale, sijui namuelekeza wapi huko, kama kuna kitu chochote alikiona kwenye hizo njozi wakati anafanya mambo ya operation, huyo akikaa sawa anaanza kuongea mang'amng'amu.
Mm. Aha.
Basi yaani Aziza anachanganyikiwa, ukimwambia vile tumbo linamcheza na kwa haelewi.
Yaani bibi anaonekana ameanza kuwa mgumu.
Eh, yani mambo yanakuwa hayaendi kama vile. Nakumbuka sasa siku zile zilizotakiwa sasa zishaanza kufikia, yani ile siku deadline ishaanza kufikia, afu kama hivyo mtu si anabisha.
Mm. Kusema
Tukarudi mpaka pale tukafika, nikamwambia Aziza, bwana tusiingie ndani, twende moja kwa moja kwa fulani tukaonane naye.
Mm.
Tukaonane na nani? Na Alfani.
Mm.
Kweli tumefika pale tukakutana na Alfani, vipi, kwema kwamba sisi tuko tumeagana kwenye msiba pale.
Mm.
Wa yule mfaume zilikuwa hatujaonana naye tena, ndo mpaka hiyo alivyokuja hiyo mara hiyo sasa, na mimi ndo namuona pale. Sasa siku nyingi, salama, kwema kwema. Naambia umekuja kuna issue gani? Akaniambia nimekuja lakini naondoka na boti ya saa 2. Na mbona unaondoka tena na boti ya saa 2? Eh, sikai mimi narudi Zanzibar. Nikamwambia basi sawa, kwa sababu ilikuwepo jioni tena. Nikamwambia basi twende mimi tukae sehemu ule tujuliane hali, unielezee hilo jambo lako, alafu mimi nifanyaje, nijue tunafanyaje.